Huyu mama ana shida. Yeye amesema kwamba huyu mtoto wake anasomeshwa na kata kitongoji, lakini huyu mama alikuwa anaishi kule Tondoroni, baadaye wakaondolewa. Anasema mume wake amekufa. Inawezekana ni kweli au amemuua mume wake leo apate msaada wa DC. Sasa amesema kwamba ili maisha yake yaende vizuri, na mimi nimeguswa, anataka 200,000 afanye mtaji. Kwa hiyo napitisha 10,000 10,000 hapa sasa hivi. Toa ndugu, toa ulicho na Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Toa ndugu, toa ulicho nacho wewe unashikilia. Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Sasa ndiyo wakati wa kutoa sadaka. Bwana anakuona moyoni. Toa ndugu, toa ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka. Nyie akina mama leteni 1,000 moja huko. Toa ndugu, toa ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni kwako. Toa ndugu, toa ulicho nacho wewe, anakuona mpaka moyoni mwako. Sasa ndio wakati wa kutoa sadaka. Leo ndiyo Jumapili, toa. Shingapi hiyo? Toa ndugu. Dereva niletee 50,000 kwenye gari. Toa ndugu, toa. Lete 100,000. Toa ndugu, toa ulicho nacho, Bwana anakuona mpaka moyoni. We mama, hii pesa watu wamejibana nauli zao hapa. Nenda, afisa mtendaji wa kata yuko wapi? Wewe afisa mtendaji. Mwenyekiti wa kitongoji yuko wapi? Njoo hapa Peter. Hamna simama hapa. Hapa eh.
Sogeeni hivi nyuma.
Hapa eh. Mama unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Wakili.
Unampenda Samia?
Nampenda ndio.
Kabisa.
Ndio.
Au wewe uko na wale wa maandamano?
Hapana.
Haya, tungeondoka na hela yetu. Shilingi ngapi? Haya, 100,000 hesabu na hii hapa 100,000 unganisha 237,000. 237,000. Ehe, tumpe mwenyekiti wa chama. Sasa bwana, hii pesa mkabidhi huyu bwana. Sawa, 200,000 chukue kwa niaba ya wake huyu. Hiyo hela hiyo sasa tunataka ukae na huyu mama.
Sogeeni nyuma basi.
Tukukabidhi sasa hivi. Uende naye hapa kuna 200,000. 237,000. Shilingi 10,000 unatumia usafiri. Chukua bajaji. Uende naye mpaka nyumbani kwake. Upaone. Uone biashara anayotaka kufanya, mpango kazi na eneo analotaka kufanya biashara, aanzishe biashara. Kama kuna mapungufu yoyote, unaniona mimi au mkurugenzi au diwani tu anamaliza, diwani yuko vizuri. Kama kuna mapungufu yoyote, afanye hiyo biashara. Na unafanya biashara gani umesema? Unauza nini na nini? Haya, mimi kesho kwenye ule mchele wa makurunge tunakuletea na kilo 20. Tunakuongezea hapo. Kafanya hiyo biashara. Basi tutatafuta siku sisi tutakutembelea. Si ndio? Na uangalie mazingira naishi, suna na bango. Unaijulisha. Tumemaliza jamani.
Mengi mazuri tumeyaona,